Hilo. Lakini kwa upande wa barabara za ndani, kwa kweli TARURA wanajitahidi sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, Halmashauri ya Manispaa Singida ina bajeti ya shilingi bilioni 2.2 tu kwa ajili ya barabara. Ukiangalia ni ndogo sana, huwezi kuweka lami, huwezi kutengeneza barabara wala kufungua barabara. Tumeandika kuomba tuongezewe hiyo silingi yetu ya budget ili angalau ikidhi na ifanane na ukuaji wa mji wetu. Nafikiri Mheshimiwa mbunge naye amelichukua, atalipigia kelele huko bungeni. Lakini kwa sasa TARURA wanajitahidi sana, na hata hivi tayari wametangaza baadhi ya kazi kurekebisha barabara zetu ili mvua itakapokuja ziweze kupitika kwa mwaka mzima. Mheshimiwa mgeni rasmi, kuhusu dirisha la wazee hospitalini, Halmashauri ya Manispaa Singida kwa muda mrefu sana tulikuwa hatuna hospitali ya wilaya. Tulikuwa tunatumia kituo cha afya kutoa huduma za afya na tiba kwa watu wote, na sio wananchi wa Manispaa Singida tu, na wanaozunguka wanajua aspirini ya mjini ndio inaponesha kuliko ya kule kwao. Kwa hiyo wengi walikuwa wanakuja mjini, kama ulivyosikia wazee wanasema wanatoka huko wanakuja mjini. Ni mwaka huu ndio tumepata hospitali ya wilaya. Kwa hiyo hilo tumelizingatia, na hivi tunavyoongea tayari huduma za dirisha la wazee lipo, na wazee sifa zao ni kuanzia miaka 60, lakini wapate utambulisho kutoka kule walipo ili wapate exemption ya matibabu, lakini dirisha lipo, na sasa tutasimamia huduma za wazee ziwe vizuri zaidi. Mheshimiwa mgeni rasmi, kuhusu pensheni za wastaafu, ni kweli huko nyuma watumishi walikuwa wanapokea hela dirishani, kwa hiyo waajiri walikuwa wanawapa ile take home, lakini makato yao hawayapeleki ikiwemo kwenye mifuko ya kijamii, na kuanzia wakati huo ile mifuko ilikuwa inatoza faini. Sasa matokeo yake leo mzee anastaafu anakuta ana deni labda 500,000, lakini faini milioni 39. Ukiwajumlisha wote, nichukue mfano halmashauri ya Manispaa Singida, deni tulilonalo kwa mifuko ya jamii ni bilioni 2 ambayo ni nusu ya bajeti yetu. Kwa uwezekano wa kulipa deni hili hakuna. Na mimi kama kiongozi wa manispaa hii nikuombe mgeni wetu rasmi mkashauriane na serikali, hawa wastaafu michango yao ipelekwe, walipo pensheni zao, halafu hizi faini sasa ibaki serikali na mifumo na hiyo mifuko ya jamii, ili watu hawa wazee hao wasiendelee kuteseka. Mheshimiwa mgeni rasmi, kuhusu eneo la veterinary, eneo hili lilitengwa zamani sana na kwa wakati ule lilionekana liko nje ya mji, lakini leo na naomba wakati tunapita Dodoma, weka macho, utaona katikati ya mji kuna pori kubwa. Ni sahihi waliposema pori hilo linafuga majambazi, kuna fisi, na kama alivyosema msemaji, ni juzi ya juzi tumezika kijana ambaye alijinyonga katika pori hilo. Mimi na mimi niungane na msemaji waliopita kwamba tunaomba sasa serikali ibadilishe matumizi hayo, turudishiwe halmashauri ili tujenge taasisi za serikali pale, kwa sababu ni eneo potential. Lakini kwa mfumo wa zamani sasa serikali tunakosa maeneo ya kujenga taasisi tunapopata fedha hizi nyingi za Mheshimiwa Rais. Ili naomba ulichukua mgeni rasmi. Lakini hospitali ya rufaa kuwa na chuo ni jambo zuri, nafikiri mkoa atalisemea. Hii masuala ya uchaguzi naamini chama kitasemea. Ajira kwa vijana, Mheshimiwa mgeni rasmi, sote tunatambua kwamba asilimia kubwa ya wananchi wa Tanzania ni vijana. Kutokana na matokeo ya sensa ya mwaka 2022 imejionyesha kabisa asilimia kubwa ya Watanzania ni vijana. Kwa hiyo tuna kila sababu kama serikali kuhakikisha kwamba tunawatengenezea miundombinu mizuri vijana ya ajira. Na nishukuru serikali na mpango mzuri. Kwanza kuna 4% ya mapato ya halmashauri ambayo yamelengwa kwa vijana, lakini kuna mfuko kutoka ofisi ya Waziri Mkuu ambao unawakopesha vijana kuanzia shilingi 1 mpaka milioni 20. Lakini nishukuru ofisi ya Waziri Mkuu pia inatoa mafunzo kwa vijana bure, na hata hapa juzi wametangaza mafunzo kwa vijana wetu kwa vyuo vyetu vya VETA kwa fani mbalimbali ikiwepo useremala, mechanics, mifugo, kilimo na kadhalika. Kwa hiyo ni kazi yetu sisi kuwahamasisha vijana wachangamkie fursa hizo.